Niliona nani yako inatembea sana. Kuna mwanamuziki mkubwa tu hapa mlikuwa kama mmepishana kauli. Hii ilikuwaje Dotto Magari?
TID.
TID mnyama. Hii ilikuwaje?
Dida wewe una maneno. Hamna, unajua kwenye ulimwengu binadamu. Usifikiri wewe kama watu watakukubali. Na siku zote wanakukataa ni wale wa karibu kabisa.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakusikia vizuri.
Dida, kwa sababu yule mtu itakiwa mimi ndo azidi kunipushi na kunifurahia. Kwa sababu wakati wangu, wakati wake ulikuwepo, alibeba Kinondoni umeisha.
Ndio.
Sasa nimetokea mimi Dotto Magari, ndo nainyanyua tena Kinondoni nairudisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi akubaliane na haya tuliokuwa nayo kwa sasa hivi. Na mimi nikipita muda wangu nitapotea, atakuja mwingine.
Sawa sawa.
Haina budi mimi kunidisi, unajitokeza unajipost influencer hajui kusoma, sijui influencer kanenepa, sijui nini. Why?
Kwani influencer anakuwa mwembamba?
Nashangaa.
Mnene ndio inakuwa mwenyewe kwamba anapata maokoto.
Nikamwambia sisi na sisi tunajua kusoma ndo tunaiongoza dunia.
Ndio.
Wewe unajua kusoma, unaona elimu yako imeisha kwa shirima kwenye chipsi, pilipili nyingi, kachumbari kidogo. Sijui unielewa.
Tatizo lilikuwa mligombania nini?
Nakusikia. Kwa tatizo ni nini hasa?
Yeye ndo alianza kuniposti. Yaani maana kama maadui walimtwist aanze na mimi. Sasa kumbe bado kabisa.
Akutana na chuma.
Anakutana na chuma.
Kwangu mimi bado. Mimi niko live Dida. Kama sio kwenye TV kwenye Taifa Habari jioni.
Asa Dotto hapo hapo kwenye Kinondoni na TID ni kwamba wewe kumbe ndio ulimuuzia gari ya kwanza kabisa TID ya
Ndio.
Ndio mimi mwambia mdogo wangu kaa humu, una yani sio nisemeje.
kutembelea. Na bado unamdai pesa. Ulimuuzia gari gani na ilikuwa mwaka gani?
Kiraktizi miaka 4 ya nyuma tena biashara tumeenda kuifanyia Mbezi mwisho pale.
Unamdai bei gani?
Hata nikisema hana jinsi ya kunilipa. Kama paka leo unaona maisha yake. Bado tuko nyumbani. Na yeye alichonizidi mimi kukaa kwao tu basi ndio hicho. Kwenye ulimwengu Dotto Magari.
Alokuzidi wewe kukaa kwako.
Kukaa kwao kuamka asubuhi, wai mama mwamkie shikamoo, ndio alichonizidi mimi. Lakini hajanizidi chochote. Yaani alifeli pale, aliteleza. Na ndio maana nika live nikaongea kwenye media, tukikutana tunabwaga.
Ndio.
Yaani ni maneno wote si wa Kinondoni.
Ndio. Kwa hiyo alitakiwa TID kama TID mnyama, wewe wa Kinondoni unaiamsha Kinondoni kwa mara nyingine tena.
Ndio. Yeye aliilaza Kinondoni, alipotea.
Kwa alitakiwa afurahie kwamba sasa hivi Kinondoni inaamka. Kwa hiyo yeye akasema kwamba influencer kwamba hujui kusoma, influencer mnene.
Anatafuta kiki. Si unajua kapotea, hana followers wote. Hata ukiangalia kwenye account yake, wale mfollow bae majirani zake. Mimi hata nipostigiza Dida saizi mpaka saa 9 mchana hapo watu 400 600. Hata msanii watu hao hawana.
Ndio.
Comment ukiangalia 200. Nani comment Dotto Magari?
Akwambia na hapo unaposti giza tu.
Si mtu dunia yangu hii. Nimepostigiza tu.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.